Habari za jioni, ufunuo wa matumaini. Tunamshukuru Mungu tena. Afya yetu na uwezo wetu wa kuishi leo nao ni ufunuo wa matumaini, kuweza kupata mibaraka ya Bwana ya siku ya leo. Kabla sijaanza somo langu la leo, ningependa kutambulisha kwamba kwa siku ya kesho Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa tutakuwa na wataalamu. Tutakuwa na afisa maendeleo ya jamii ambaye atakuja kutufundisha na kutupa mbinu na shuhuda katika umuhimu wa kumlinda na usalama wa mtoto. Lakini pia tutakuwa na daktari wa watoto ambaye atakuja kufundisha siku nyingine inayofuata dhidi ya athari za watoto wetu kuweza kutazama vitu kama kompyuta, simu, TV, vitu vinavyotumika kwa ajili ya michezo na vinavyoweza kuwaathiri. Lakini siku ya Ijumaa tutakuwa tena na mtaalamu wa ustawi wa jamii atakuja kutuletea vitu ambavyo vimewekwa kwenye katuni na michezo ya watoto ambavyo vinapandikiza mbegu ya uovu na uharibifu. Kwa hiyo usipange kukosa, vitakuwa vipindi vizuri sana. Jana tulikuwa na kipindi kizuri, tulijifunza namna ya kuwachukulia watoto wanaofedhehesha. Tuliwaona kuna wanaofedhehesha kidogo, wengine kwa kipindi kidogo, wengine maisha yao yote ni fedheha kwetu. Lakini tukasema kwamba watoto wanapokuwa wameshakuwa watu wazima, wamefanya chaguzi zao, hatupaswi kujihukumu na kunyong'onyea na hatimaye kujidhulumu afya zetu. Lakini pia tutambue kwamba ni jaribu kama majaribu mengine, na Kristo ameahidi mlango wa kutokea iwapo tukimshirikisha katika fadhaa yetu hiyo. Leo tutakuwa na somo ambalo tulikubaliana jana, namna ya kuwa na ndoa imara. Vijana na walio kwenye ndoa tuangalie kama ndoa zetu zinafata kanuni za kuweza kuwa na ndoa imara, na wazazi tuweze kuandaa vijana wetu hatimaye waweze kuwa na ndoa imara. Hapa nina kijitabu hiki. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kimetolewa na kampuni ya Nissan, namna ambavyo gari la X-Trail linapaswa kutumika. Moja ya maelekezo yaliyoko humu ni kwamba gari hili kama unataka ulitumie vizuri, uweke mafuta ya petroli. Ukikaidi ukafanya vinginevyo, mtengeneza gari hata kuwepo wala hata kusaidia, wewe mwenyewe utaona kitakachotokea iwapo utaweka kwenye hilo gari mafuta ya diesel. Mungu ndiye aliyetengeneza ndoa, naye ametoa kijitabu hiki kilicho na maelekezo ya namna ndoa hiyo inavyoweza kufaa kutumika. Ukikaidi ukaweka diesel katika ndoa yako, Mungu hata kuja kuhangaika na wewe, utaipata joto ya jiwe. Ndiyo maana leo kwa muda huu tutapitia kanuni chache ambazo Bwana ametupatia kuona namna ambavyo kama tukifuata, maana ndiye aliye design, aliyebuni mahusiano ya ndoa, na anajua tukiishi vipi tutaweza kuishi kwa ustawi. Lengo la Mungu, ndoa ilitolewa ili tuweze kuionja mbingu ndogo. Hakuna mahusiano yanayoleta furaha kama ya ndoa. Na Mungu alijaribu kutuelekeza tu kidogo, kutuonyesha kidogo namna ambavyo tukienda mbinguni kutakuwa sehemu ya furaha. Na mahusiano hayo makamilifu tunayapata kupitia ndoa. Walio na ndoa joto kali wanajiuliza, kama una ndoa joto kali haukuwa mpango wa Mungu. Kuna sehemu fulani umeingiza diesel badala ya petroli. Na sasa tutaenda kuijua maana ya ndoa. Kamusi inasema kwamba ndoa ni muunganiko unaotambulika kisheria au rasmi kati ya watu wawili kuwa wapenzi katika mahusiano binafsi. Kihistoria na kisheria ni muunganiko mahususi kati ya mwanamume na mwanamke. Hiyo ni kamusi tu iliyoandikwa na mtu fulani ambaye hatujui yeye kitabu chake cha maelekezo ni nini. Lakini sisi kwa sababu tumechagua kwenda na kitabu cha maelekezo cha Bwana aliyetuumba kama tulivyoona tangu mwanzo, tutajaribu kuitambua ndoa kwa mujibu wa Mungu mwenyewe. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 19 fungu la 4 hadi la 6, neno la Mungu linasema hivi: akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Ukisoma haya mafungu yanatupatia maana halisi ya ndoa, nasi tutapita katika maana moja baada ya nyingine. Kwanza ni muunganiko wa mwanamume na mwanamke. Mungu aliumba mwanamume na mwanamke na ndipo akawaweka katika uhusiano wa ndoa, Adamu na Hawa. Kumbe Mungu angeweza tu kumfanya Adamu ajizalisha apate mwanamume mwingine aweze kutengeneza mahusiano ya ndoa, lakini aliona haitafaa, na hivyo akatengeneza mwanamke ambaye ndiyo Hawa kuwa mke wa Adamu. Ukisoma katika Mambo ya Walawi 20:13 inaonyesha bayana kabisa Mungu alizuia mahusiano kati ya watu wa jinsia moja, na aliagiza ikitokea wamefanya hivyo wauawe. Lakini katika enzi zetu, katika Warumi 1, Agano la Jipya, Warumi 1 fungu la 22, 26 na 27, neno la Mungu linasema hivi: wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Wanadamu katika kujiona wana hekima pana sana wamepumbazika. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili, kwa kupumbazwa na hekima zao za kijinga. Lakini fungu la 27 nasema wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu wao yaliyo haki yao. Kwa kizazi hiki, kwa sababu ya hekima zilizopumbazika, wanadamu wameona inafaa mwanamume na mwanamke kufanya mahusiano na kuyaita ndoa, mwanamke na mwanamke kufanya mahusiano na kuyaita ndoa. Mungu amesema kwamba watavuna walichokifanya nafsini mwao. Maana yake kwamba wameamua kuweka dizeli kwenye gari la petroli. Tunajua kinachotokea ukifanya hivyo, na hiyo furaha wanayodhani watakuwa nayo ni uharibifu milele, maana fikra zao na mfumo wa miili yao, na hata pale machungu ya maisha yanapoanza, mwovu aliyewadanganya hata kuwepo kuweza kuwasaidia. Ni kama mtu anayeuza mafuta katika kituo cha mafuta, akikudanganya akakutilia dizeli badala ya petroli, ukitembea kilomita 2, shida utakayoipata hata kuja kukusaidia. Na hivyo Bwana sasa anathibitisha kwamba kama anasema kufanya hivyo ni kufata tamaa za kipumbavu, ukifanya hivyo usitegemee kuwa na furaha iliyokusudiwa kwenye kitu kinachoitwa ndoa. Lakini sifa nyingine ya ndoa ni kuachana na baba na mama na kuambatana na mkewe. Kwa upande wa wazazi, wazazi wengi labda kwa sababu tunazaa watoto wachache sana, aidha mtoto mmoja au wawili, watoto wanapokuwa kiasi cha kutaka kuanza maisha yao na wenzi wao, mioyo yetu inaonekana bado tunatamani kuambatana nao. Hata siku ya kuagana, mama au baba anasema, mwanangu, kitanda chako bado kipo, mwanangu, hatujakufukuza. Unapozungumza maneno hayo, hakika wewe hujamuacha. Tunapaswa tuwaache. Mama wengine anaweza hata akampigia mkamwana, mkamwana, Joshua wangu anapenda kakisamvu, kakaranga. Sijui umeshaanza kujua kukapika. Neno la Mungu linasema Adamu alipomuona Hawa hakuwahi kuwa na uzoefu naye, ila alisema, tazama, mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu. Yani mwanao wa kiume Joshua anapoanza kuanza kuambatana na Lucy, anaanza kujifunza radha ya mapishi ya Lucy, na wala hahitaji kufananisha na mapishi ya mama nyumbani. Kwa hiyo wazazi tuwaache watoto ili wakaanze mianzo yao mitamu, waanze kujifunza namna yao mpya. Mwingine anasema mwanangu anapenda mashuka meupe, umeshaanza kununua meupe meupe, anataka afike mpaka chumbani. Lakini ndoa halisi ni kuwaacha. Lakini kuna vijana ambao hawataki kuachika kwa wazazi wao, na kuachana huku ni kimwili, kifikra, kiuchumi, kihisia. Wewe binti, Kama umekubali kuolewa na kijana ambaye uwezo wake kifedha ni mdogo, kubali kuishi hayo maisha. Sio mami, things are tough. Yaani hapa mambo mama ni magumu. Imagine jana ugali na dagaa. Wewe kama roho yako ilikubali kuambatana na huyu kijana, anza kujifunza kuishi uchumi huyo wa huyo kijana ili umpe furaha. Kwa kumpa furaha atahamasika na atakuwa mbunifu zaidi, atafanya kazi zake kwa umahiri zaidi. Kama ni kazini atapanda cheo, kama ni kazi zitaendelea kuwa bora zaidi. Lakini pia kuambatana ni pamoja na kimwili, kifikira, kiakili na kiuchumi. Wakati mwingine imesikitisha sana katika haya masherehe ambayo tunaenda eti ndo tunawaandaa vijana, jamani njoo kitchen party. Zamani nilikuwa nakubali na kwenda, siku hizi namwambia mlete nyumbani. Wapendwa wazazi, hauwezi kufundisha kitchen party siku moja na binti akawa mahiri kwenda kuwa mke mwema. La. Na sasa cha kusikitisha ni yale tunayowaambia mabinti zetu kwenye kitchen party. Wakati fulani kwa sikio langu hili, mama mmoja anamwambia binti yangu, hey, wewe ni kifaa, umependeza na kuona umesheheni. Nikikuangalia wewe una kazi, nimeambiwa wewe ni mhasibu. Sasa mwanangu, una ATM kadi eh? Hiyo kadi mmeo asione, haleluya. Ah! Pesa yako ni pesa yako. Mme ana wajibu wa kukutunza, kukuvalisha, kula chakula, wapambe nao helelelele. Nilisikitika nikasema, ha, hii ni nyumba, ni binti anaenda kujenga nyumba. Sijui labda neema ya Bwana imetenda kazi. Lakini binti utambue, iwapo kama fedha yako haitatumika kwenye nyumba yako, wewe bado haujataka kujenga ndoa yenye furaha. Hiyo pesa yako kama haitatumika kwa maslahi ya familia, mwovu ataitumia kuanza kuleta kiburi ndani ya nyumba, na hatimaye furaha uliyodhani utaipata itapotea. Lakini pia kihisia, lazima tujifunze kujitegemea. Ukiona mwenzi wako amesikitishwa na jambo, sogea ujue kwa nini linamsikitisha. Unakuta kijana analia, yani mama Joshua amefariki, analia na machozi. Darling, vipi mbona unalia? Yani mama Joshua ndo nani? Jirani yetu pale. Sasa jirani tu unalia, we naye? Au ndo ulikuwa unataka kumuoa binti yake? Wewe huwezi jua. Yawezekana mama Joshua ndiye alikuwa anabaki naye akiwa mtoto mdogo mama anapokwenda kwenye shughuli zake. Yawezekana huko kwa mama Joshua ndiko alikuwa anakunywa uji, ndiko alikuwa anashinda anabadilishwa nguo. Kwa hiyo jitahidi uingie hisia za mwenzi wako ziwe zako, hata kama huelewi. Mwambie, oh pole sana, oh pole sana. Alikuwa mtu mzuri. Anaanza kukusimulia uzuri wa mama Joshua. Hata kama huwezi kuelewa, endelea kuonyesha kwamba hiki ni muhimu, kinastahili kumsikitisha. Lazima tuweze kuambatana kihisia. Lakini ili tuambatane kihisia, lazima tuamini mamoja. Hakuna kitu kilicho na nguvu katika maisha ya wanadamu kama kile mtu anachoamini. Unavaa vile kwa sababu ya namna unavyoamini. Unakula unavyokula kwa sababu unavyoamini. Unalala muda unaolala kwa sababu ya kile unachoamini. Kwa hiyo, iwapo kama unataka kuwa na ndoa itakayokupatia furaha, wewe kama ni mchawi, tafuta mchawi mwenzio. Wewe kama unaabudu miungu, tafuta mwabudu miungu mwenzio. La, kama wewe una njia zingine unaamini tofauti, ukamtafuta anayeamini tofauti, maisha yanakuja na changamoto kubwa, mtafikia hatua mtaenda barabara tofauti, na hivyo ndoa mliodhani itaweza kuwafikisha mahala fulani itasambaa. Na Mungu katika Wakorinto wa pili 6 fungu la 14 amesema kwamba usifungiwe nira na asiyeamini. Kuna shirika gani kati ya wewe unayeamini jambo hili na yule asiyeamini? Vijana wengi katika hili, kwa sababu ya hekima zao pungufu, wameona baadhi ya vitu ambavyo Bwana amewapatia vinajaribu kuwaharibia mipango yao na furaha zao. Wengine hata wamekuwa wadanganyifu. Lakini tukumbuke, katika gari ya X-ray yenye kutiwa mafuta ya petroli, ukiweka dizeli itakulia wewe mwenyewe na safari yako itaishia njiani, hakika hautaendelea. Kwa hiyo hakikisha unaambatana na mtu ambaye mnaweza kuamini kitu sawa.
Maana uzoefu wa imani na changamoto, maana vitu vingi vinatatuliwa kwa imani, vitaweza kuwakusanya pamoja. Katika wakati wa msongo mtakuwa pamoja, katika wakati wa taabu mtakuwa pamoja, katika wakati wa furaha mtakuwa pamoja. Kadri mnapoambatana kwa kila jambo pamoja, ndipo familia yenu inashamiri na kupendeza. Haleluya! Lakini ndoa haitenganishwi. Tuliona katika Mathayo kwamba kile Bwana alichokiunganisha kisitenganishwe. Ili uweze kujua kwamba unaenda katika ndoa, hakikisha umemwona huyo kijana au binti kwamba nikiungamanishwa naye hatutatengana hakika. Najua nikisema hivi kwa vijana wanasema yule ninavyompenda, halo, hehe, hatuwezi kuachana. Lakini mtakapopimwa na majaribu, je, mnaweza kusimama? Kwa hiyo usimpime kwa mihemko ya namna anavyokufurahisha na anavyokuambia baby, mambo safi, oh you look nice. Hakikisha umempima kwa vitu vya msingi na ustahimilivu wake. Adamu ilimbidi aasi ili ithibitike kwamba si rahisi kutenganisha ndoa. Neno la Mungu linasema Adamu alipomuona Hawa akija, alimuona na hali yake ya uasi, lakini hakuwa na namna ya kuamua tofauti kukataa kulila ile tunda. Kwanza kwa sababu ya ule upendo aliokuwa ametiliwa ndani yake, aliona ni bora nife. Lakini pia ithibitike si rahisi kutengana. Kwa hiyo ukiamua kuchagua mtu, utasema, wengine wanasema ngoja nitoe nuksi, yakinishinda nitatoka. Yakikushinda unatoka, yale matatizo uliyokuwepo nayo ukiwa na kijana unaongezea na mengine, maisha yanazidi kuwa magumu kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hakikisha utambue unapofanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa ni maamuzi yasiyotenganishwa. Mkitengana mmetengana tu mwili, lakini fadhaa zako, hisia zako bado zina vidonda ambavyo huwezi kufurahia maisha kikamilifu kwa sababu ya mahusiano yaliyopita. Lakini kingine, lazima vijana wa mama na wote tutambue ndoa ni taasisi. Ndoa sio idara. Tunaposema taasisi, maana yake tunasema taasisi kwa sababu ina idara nyingi. Ndoa ina idara ya utawala, lazima ijulikane ni nani mtawala katika hiyo ndoa. Lakini taasisi ina idara ya kazi na maendeleo. Ujue kuna wakati utavaa dera, kuna wakati utavaa gambuti, kuna wakati utagonga misumari, kuna wakati utalima, kuna wakati utapalilia. Ndoa ni idara, ina vifo na vizazi na vifo. Kuna wakati utabeba ujauzito, utazaa, utahangaika kunyonyesha. Lakini kuna wakati kwa jirani, nyumbani kwa mkweo kutakuwa na msiba, utabidi uende ukashike masufuria. Lakini ina mahusiano, idara ya mahusiano, lazima ujue kuhusiana na watu wote. Hatujaumbwa kwenye ndoa kufurahia sisi tu, lakini ndoa pia ina idara ya starehe na maburudisho. Sasa vijana wengi wanadhani ndoa ni idara ya starehe na maburudisho, yaani kwamba muda wote watakuwa wanahengi tu, baby hello baby. Hicho ni kipengele kidogo katika ndoa. Vijana fulani walikuwa wanasema sisi tunatamani hata tusiolewe, wanawaambia wamama, yaani hatuoni kama hata mnapendana, muda wote tunaona huyu yuko huko, huyu yuko kule, yaani bora tukae hivi hivi. Yaani ili huo wote ni ukamilifu. Mmoja akiwa kazini, mwingine anasimamia site, mwingine anabeba zege, mwingine anasogeza tofali, mwingine anadeki chumba, mwingine ananyonyesha mtoto. Halafu mara chache chache ndo hane baby, hane baby. Kwa hiyo vijana tutambue, ndoa sio idara ya starehe na maburudisho. Ni mzunguko wa idara nyingi na zote lazima zifanyiwe kazi kikamilifu. Tuwe tumejiandaa kikamilifu, ndipo tutapata ndoa zenye furaha na zenye kudumu. Haleluya! Sasa ili tuweze kuyaishi hayo maisha, lazima zifuatwe kanuni ambazo tumesema kijitabu cha maelekezo ni nini? Ni neno la Mungu. Kanuni ya kwanza, mke kutii. Waefeso 5:22 hadi 24, neno la Mungu linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wenu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Hey, akina mama wanajiuliza, yani yule mlevi yule nitii kila jambo. Kwanza alivyo mbinafsi, pesa yake yenyewe siioni.
Kwanza juzi ameniomba kinyume cha maumbile. Yaani huyu naye ni mtii. Sasa hebu tukazione sifa za mwanamume ambaye Kristo anataka mke amtii katika mambo yote. Kwanza mwanaume huyu ameitwa kuwa kiongozi hapo nyumbani. Kiongozi imara wa familia. Baba mume ni kiongozi. Mume ni kiongozi. Asante sana. Jamani, tulisema mada ya leo ni ya moto. Mume ni kiongozi. Ni kiongozi na anapaswa kuwa kiongozi imara. Kiongozi lazima awe na njozi. Kiongozi sio wa kusubiri, hane sasa hivi tutajenga lini? Kumbe tunajenga. Mke wangu una akili sana wewe. Mume kiongozi lazima awe na njozi na awe na uwezo wa kuelekeza hizo njozi. Sasa mme mwenye hekima kiongozi sio lazima kila jambo litoke kwake. Mke anapokuja, mme wangu unaonaje? Hivi tunaweza kutafuta eti basi anashika hiyo njozi, maana kiongozi mzuri ni yule anayepokea pia maoni kutoka kwa wale anaowaongoza. Lakini baba ni mtunga sheria na kuhani nyumbani. Yaani ili nyumba yako iweze kuendeshwa na kanuni, lazima baba uzitengeneze hizo kanuni. Sasa habari njema ni hivi. Kanuni hizo huzitengenezi kwa maneno na kuziandika, ila kwa mienendo yako. Yaani kama unataka watoto wawe wanafika nyumbani, kila mtu afike nyumbani mapema, baba ufike nyumbani mapema. Kama unataka nyumba yako isiwe na kelele, baba ongea kwa stana, kwa utaratibu. Kama baba unataka watoto wasiwe waongo, baba usiwe muongo. Lakini ukisema tu hapa nyumbani saa 12 watu wako hapa, halafu tabia za ajabu ajabu mnapiga piga kelele, halafu wewe unafika saa 8 usiku, watatunza zile kanuni ulizozitengeneza wewe kwa vitendo, ulizoziandika hawatazitekeleza hata moja. Kwa hiyo baba anatambulika kwa mienendo yake ya uadilifu, kwa mienendo yake ya uaminifu, ya ustaarabu, ya rehema, ndipo anatengeneza sheria katika nyumba yake. Huyo ndo baba anayepaswa kutiiwa. Lakini baba huyu anapaswa awe mtu wa kutatua matatizo kwa ukomavu na uzoefu. Siku hizi kuna vijana ana watoto wawili, unakuta mwanaume na watoto wanalia. Yaani huyu mama, yani mimi maneno, yani mimi sijui nimfanyeje, yani hanisikii kabisa. Kama unaona unataka kuoa, hakikisha kwanza umekomaa kihisia. Na hiyo kazi kina mama ndio tufanye hivyo. Mtoto wako mdogo wa kiume analialia tu, mpaka darasa la 7 analialia tu, kama darasa la ngapi analialia tu, na wewe unabembeleza unabembeleza, atalia nyumbani kwake. Na wewe usipokuwa mwangalifu atakupigia simu, mama ameanza tena lusi. Eti na wewe utaonekana sasa ni mama mzuri. Hakikisha kijana amekomaa kihisia, anaweza kutatua matatizo. Na kijana huhitaji nguvu kutatua matatizo ya mwanamke. Mwanamke msikilize tu. Akija, mimi kwa kweli darling hunipendi, hunipendi, yani imagine, imagine, imagine. Msikilize tu. Yawezekana hujampa muda. Mwanamke anataka tu muda. Atikusimulia, ukimaliza unampeti peti bila kusema kitu. Halafu mwenyewe anasema akimaliza mwenyewe anakuja bila kukwambia kitu, anaenda anakuja na juisi mwenyewe. Lakini vijana anapoona mke ameanza hivyo, na yeye anaanza kupiga simu, mama ameanza tena. Mimi sijui leo nikalale wapi. Wewe ulikuwa hujafaa kuwa mme. Sasa tuzione sifa za ziada ambazo Bwana anamtaka huyu mme wa kumtii katika kila jambo. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza 11 fungu la 3, neno la Mungu linasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kumbe mwanamume mwenye sifa za kumtii kila jambo, yeye anamtii Kristo kila jambo, na hivyo anatunza roho.
Ni mstahimilivu, ana upendo, hahesabu mabaya. Yaani mme wa hivyo anakukuta mama kila sehemu ni mesi, anaangalia anasema pole, anaanza kukusaidia kana kwamba hujakosea. Umepika chakula ni kibichi, anasema mke wangu pole, naona leo mambo hayakuwa mazuri, anakupa rehema. Hivi kwa nini nisimtii huyo Jeje? Jamani, mme wangu anaitwa Jeje. Lakini nyumba ya Kiadventista ukurasa wa 117 inasema hivi: haukuwa mpango wa Mungu kwamba mwanamume amtawale mke wake kwa kuwa kichwa cha nyumba, wakati yeye mwenyewe hamtii Kristo. Yaani wewe kama una nyumba ndogo, kama ni mlevi, kama ni mgomvi, hebu tuendelee nisiweke maneno yangu. Kama mme ni mgumu, ni mchungu, mwenye majigambo, mbinafsi, mkali, asiyeridhika, kamwe asidai kuwa yeye ni mme kichwa cha mke wake na kwamba mke lazima atii kila kitu, kwani yeye si bwana, yeye si mume kwa maana halisi ya mume. Si tunaona kama mwanaume atakuwa na sifa ambazo Bwana amezikusudia wanawake, hatutii kila jambo. Haleluya. Lakini kanuni nyingine ni kupenda. Sasa kina baba na kina mama mtulie, msikie ili upendwe hadi kufa na wewe ufananeje. Kupenda. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Haleluya. Yaani kama tulivyosema, Adamu alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Hawa, lakini Kristo alikuwa tayari kufa kwa ajili ya kanisa. Yaani huyo mwanamke umpende, yani uwe tayari kufa kwa ajili yake. Haleluya. Sasa hebu tuzione sifa za mwanamke anayestahili kupendwa hadi kufa. Shuhuda za Kanisa toleo la 7 ukurasa wa 45 nasema, sasa dada yangu umekuwa mke, jifunze sasa wajibu na majukumu ya maisha ya ndoa. Hakikisha umejifunza masomo haya siku hadi siku. Usiruhusu kutoridhika na kukosa furaha. Yaani mudi unainuna, darling, mimi leo wamenikera, hebu siko sawa, siko sawa leo, siko. Usitamani maisha rahisi na ya kubweteka. Mara zote jihadhari, usiruhusu ubinafsi kukutawala. Huyo ndo mke. Lakini hebu tuziangalie sifa. Mithali 31 amezitoa vizuri. Sifa za mke anayestahili kupendwa hadi kufa: moyo wa mmewe humwamini. Kwa hiyo hawezi kuwa na mwanamume mwingine huko nje, hawezi kuwa na figa la pili na la tatu, ana figa moja, maana mme anamwamini. Wanaume, mwanamke wa hivyo si unapenda mpaka kufa? Haleluya. Lakini akiachiwa milioni nishikie, baba ataikuta, sio akiachiwa tulitumia. Kwani zilikuwa za nini? Sisi si ndo familia yako? Nilitumia. Moyo wa mume humwamini, uaminike kwa madogo na makubwa. Haleluya. Lakini umtendea mema mme wala si mabaya siku zote za maisha yake. Mema kwa mume ni chakula cha aina zote, tena kizuri. Lakini hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo, huleta chakula kutoka mbali. Kuna wengine wanadhani mwanamume kupenda anataka, si tumesema idara ya starehe na maburudisho, tangu asubuhi anajikodoa tu kucha nini nini nini. Darling, umekaribia wapi? Basi naomba upite hapo Best Bite ulete take away. Mwanamume amechoka, alitaka chakula cha moto cha nyumbani. Lakini huamka mapema na kuwapa watu wa nyumbani mwake chakula. Kwa mapato yake hununua shamba na kupanda mizabibu. Yaani kumbe habweteki. Anaenda Uturuki, anaenda China, ana biashara zake, na hiyo fedha ni kwa ajili ya familia. Lakini nyumba inanukia, ina mazuria safi na mavazi yake ni kitani safi. Sasa mwanaume yule amekaribia kutoka nyumbani, anawaza atakavyokutana na Pampers. Pampers kuanzia mlangoni kwenye korido mpaka uvunguni. Kitandani kuna nguo za watoto za juzi, za kazini, za kesho kutwa, zote ziko hapo. Hufumbua kinywa chake kwa hekima, anaongea tu inapolazimu.
Mume wake hujulikana malangoni, huangalia njia za watu wa nyumbani kwake, tabia za kila mtu ndani ya nyumba anaziangalia. Hali chakula cha uvivu. Wanaye humuita heri, mumewe humsifu na kusema umewapita wote. Anatambua kwamba uzuri ni ubatili, sifa njema ni kumcha Mungu. Mwanamke wa namna hiyo ni mchaji wa Mungu. Lakini kitu cha kanuni nyingine ni kunyenyekeana. Kuna vijana wanatambiana, nimeshakwambia usipobadilika hizi tabia na kuacha. Mna watoto wawili na mwache, unaenda wapi? Yaani kuna baadhi ya mabinti wanadhani wale vijana waliokuwa wanasumbuana nao wakiwa vijana wakioana bado wanamsumbua kwenye text na kwenye WhatsApp na kwenye Instagram. Anadhani akiachika wako wanamsubiri. Wewe kama unadhani ni rahisi, achika umwambie nisubiri na mangu uone kama utamkuta. Yaani baada ya kuolewa sifa yako ya ubintini ya wakati ukiwa vijana umeshapoteza. Usidhani bado una sifa ile. Ni kama ua ambalo baada ya kuwa mbegu sio ua tena. Hilo ni kitu kingine. Kwa hiyo tunyenyekeane. Petro wa kwanza 3:8 nasema neno la mwisho ni hili, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu. Mnyenyekeane nyinyi kwa nyinyi, kila mmoja ni wa thamani. Sasa haya mambo yote hatuwezi kuyapata isipokuwa kama tumeweza kuwalea watoto katika njia impasayo. Wazazi watoto haya wayaone maisha haya ya kunyenyekeana, ya kupendana, ya kutii tangu wakiwa wadogo, tuweze kuweka kisanduku cha kuishi maisha ya ndoa yenye kuheshimiana, na hatimaye na wao waweze kuona ufunuo wa matumaini katika ndoa zao. Mungu awabariki, awapatie amani katika ndoa zenu. Vijana mkachague kufuata kanuni na hatimaye mkaweze kufurahi. Asante sana, Mungu awabariki.